Siku ambayo umewekwa mule chumbani, kuna mangozi, kuna manini, ule usiku ulikuwaje?
Aise, kwanza yani sijui nikuelezeje, yani huwezi amini. Ama nimepitia changamoto nyingi sana yani kwa ile siku, yani kulala mule ndani mpaka kumekucha. Yani kwanza niseme nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nimepitia changamoto nyingi mno, yani sijawahi kuzipitia changamoto nyingi kama zile. Na kama una yani tuseme kama moyo wako ni mdogo, unaweza ukatoka ukakimbia, ila kutokana tena mimi nilikuwa nakitaka kitu ambacho nachokitaka, kwa nia na madhumuni inabidi nikomae navyo. Kwa ndo hivyo nimeweza, nimekomaa navyo mpaka nimefanikiwa, mpaka nimevipata. Kwa ndo hivyo kwenye chumba kile nimekaa mule nimelala, lakini pia kadri muda unavyozidi kwenda, yani naona mwili yani unansisimka, yani naona kama vitu vya ajabu ajabu vinatembea vinapita, vingine kama Nikiwa humo ndani yani kama vinakimbia kimbia.
Ukiwa humo ndani?
Sasa katika nafsi yangu, katika akili yangu, ule usiku wakati nipo mule ndani nikanajiuliza hivi vitakuwepo vinini? Nikapepesa macho hivi kidogo, nikawa naangalia hivi, lakini naona usiku mnene, ila kumetulia kimya, hamna kitu chochote yani. Kwa ndo hivyo nikaendelea tena kulala, nikavuta usingizi. Lakini pia ninavyozidi kuvuta usingizi na usingizi napo pia unavyoninemelea, usingizi unanikaribia, naona mambo tena pia yanajirudia na kuwepo vile vile, yani mambo yanazidi kuwa mapya. Lakini pia mwisho wa siku nimelala najikuta najitamaki, yani kama vile nimepinduliwa hivi. Mara kama nimelala kifudifudi najikuta nimelala kichalichali, mara nimelala ubavu najikuta nimelala yani ndio hivyo, yani kama vile nilikuwa napinduliwa pinduliwa yani na mtu asojulikana. Na ni kweli pia, lakini pia licha hivyo nilivyokuwa mule mule ndani pia nalala, lakini pia naota ndoto za ajabu mno, yani ndoto za kutisha, yani za kusisimua yani. Kwa ndo hivyo, lakini pia nikaendelea kulala, nikaendelea kulala, lakini pia mwisho wa siku nikajikuta nikashtuka ghafla, inabidi tena nikae wima kwenye zile ngozi chini ambapo mimi nilipolala.
Ulishtushwa na ndoto ama ulishtushwa na kwaje?
Yani ni usingizini tu, yani kama kitu kimeniambia hebu wewe amka, yani sio muda wa kulala tena. Kwa ndio hivyo nikajikuta yani nipo macho na sisikii usingizi na sina wenge ya usingizi, kwa nikajikuta tu niko macho. Lakini pia nikajikuta niko macho, lakini pia nikahisi yani kwa nje hivi kuna upepo mmoja mkali mno umepita. Sasa ule upepo pia ulivyopita mimi nikawa na duaa, nikasema upepo mbona upepo aina gani? Mbona muda ule nimeamka sijakuta upepo design kama hii? Iweje sasa hivi nimeamka ni kwa kushtukiza afu pia nakuta upepo mkali. Lakini pia katika kutamaki hivi mule ndani mule ndani ambapo nipokaa sasa ni wakati napolala, kile chumba maana kilikuwa kina giza mno, lakini pia na mwanga napo pia ulikuwepo. Yani kwa mtu wa kawaida ukiingia unaona kuna giza, lakini pia mule mule ndani pia hamna giza, kuna mwanga. Kwa nikajikuta pia akatokea mtu, yani huyo mtu sijui nikuelezeje, yani jinsi alivyo, yani tuseme kama vile ni kimiminika au sijui kinini, yani kama tuseme kitu kimerushwa afu kinaelea, yani kwa kiumbe nilichokutana nacho.
Huyo mtu yukoje? Jaribu kumuelezea.
Yani huyo mtu niliyokutana naye ni mtu wa ajabu. Yani kwanza yani ni uko nusu miguu hana, yani tuseme ana kiwiliwili kupanda juu,
Yaani huku chini hamna kitu,
Huku chini hamna kitu, Hana miguu.
hana miguu.
Na pia licha ya hivyo ni wa kawaida tu, yani ukimwangalia, ila yani ubavu wake wa kulia ana bonge la bodi, yani hiyo, yani kama ni wale watu ambao waenda gym wamenyanyua vyuma sana. Lakini sasa kitu cha kushangaza, huku upande mmoja ana bodi kubwa, lakini pia mkono wake mwembamba, na ukimwangalia huku pia upande wa kushoto yani ni uko soft na ana nyonyo moja, yani ana ziwa moja.
Ziwa kama la mwanamke.
Ziwa kama la mwanamke. Na ukimwangalia tumboni yani kajaza, yani ana six pack, yani tumbo limekaza limekaza kweli kweli, yani ukimwangalia yani unaona kabisa huyu shupavu, huyu yani jasiri, yani ngangari.
Yaani kuna upande anaonekana kama bouncer, na kuna upande yuko kawaida, na upande mwingine anaziwa.
Ana ziwa. Ko ndo hivyo.
Na chini miguu yani haipo kabisa.
Na chini pia miguu haipo yani.
Yaani anaonekana kuanzia wapi?
Yani huyo mtu anaonekana kuanzia hapa tuseme kwenye kiwiliwili, yani kupanda juu.
Kiunoni.
Yani kiunoni. Huku kwingine hamna kitu, kwingine huku kuna kitu. Lakini pia
Yaani ni kilema hapa kwa amekaa chini au?
hapana, hapana, hajakaa chini. Yani tuseme kama vile yani anaelea. Yani mimi nilivyomuona na nilivyokuwepo na nimeshuhudia na jinsi nilivyokuwa namuona, Yani kakaa kwenye ukuta. Yani kakaa kwenye ukuta, yani kama vile yani anaelea Kama ananing'inia na anaongea na anacheka nini.
Kama ananing'inia.
Lakini pia kitu cha kushangaza sauti yake ni ya kike. Ni ya kike na sauti nyororo kabisa, yani pure, yani sauti yani nzuri ya kumtoa nyoka pangoni. Yani sauti nzuri mno, sijawahi kusikia sauti nzuri kama ile. Lakini pia nikawa najiuliza sana, kweli katika kutembea tembea, katika utafutaji, changamoto zenyewe tunazokutana nazo ndo kama hizi, ni kweli. Maana mimi nilikuwa sijui na nilikuwa sifahamu na sijawahi kuona, lakini pia nimeshuhudia na nimeona yani kwa macho yangu mawili. Kwa ndo hivyo jamani, duniani kuna vitu vya ajabu na kuna mambo ya ajabu mno.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaongea sauti ya kike. Alikuwa anaongea
vitu alivyokuwa anaongea, yani alikuwa ananisisitizia yani mimi yani jinsi nitakavyoenda kuishi sasa, yani nikishakabidhiwa yani masharti yote na nikishafanyiwa dawa zote, ili yani mimi niende nikaishi maisha yangu mapya sasa. Kwa ndio hivyo akawa anaongea vitu vingine yani vya kuchekesha chekesha yani na anacheka. Kwa yani mimi sina sasa siwezi nikacheka, kwa mimi nikawa tu namuitikia nini, na anaongea vitu vingine yani kama vile kibabe, yani anakuongelesha kibabe na lugha zingine yani ambazo mimi hata sizifahamu alizokuwa anaziongea. Yani sio Kiswahili, yani ni lugha yani mimi mwenyewe yani kiufupi yani hata sijui yani hata lugha gani, yani sijui ndo alikuwa kwenye maagano yao wenyewe, yani ndo jinsi wanavyoongea yani na watu wake walikuwa wanaongea nao. Kwa sometimes ni sauti kama vile unakuta yani inajirudia yani mara tatu tatu hadi mara mbili mbili. Kwa ndo hivyo. Kwa baada ya pale tena pia, lakini mwisho wa siku akaja akapotea ghafla. Alivyokuja pale alivyopotea ghafla, kwa mimi nikapatwa na usingizi mmoja yani matata sana, nikalala. Nikajikuta nimeamka asubuhi. Asubuhi kwenyewe nimeamka ni nimeshtukizwa, yani nimeamshwa. Kwa ndo hivyo nilivyoamshwa pale asubuhi. Katika kuamshwa pale asubuhi, unajua tena nipo ugenini tena sehemu za watu, ndo kwa mtaalamu yani ndo kwa waganga wenyewe. Kwa mimi mwenyewe yani tayari, maana nilikuwa uchi wa mnyama nimelala, kwa nipo nyonde nyonde tu nishapigwa na baridi nini. Lakini pia licha ya hivyo nikaamka pale, nikapewa kigozi tu cha kuvaa mwilini nikavaa. Kwa ndo hivyo tiba zingine pale zikaendelea. Nimevaa ngozi ngozi ya nanilio ya wanyama wanaitwa nani ya? Wanaitwa nani? Wanaitwa yani tuseme kama jina lake linafanana kama na wafanya usafi fulani wanaitwa kajenjere, wanaitwa nanilio fisi. Maana fisi tuseme kama vile ni mfanya usafi tu, yeye haachi kitu, akikikuta kitu lazima akile akisafishe. Wafanya usafi. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nikajikuta nipo kwenye vazi lile, nimelitumbukia, nimelivaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya pale tiba zingine zikaendelea. Sasa ni hapo mimi ndio nilikuwa namalizia tiba, ili nikishamalizia tiba ili niweze kuondoka. Kwa lakini pia nimemaliza tiba pale. Kwanza kabla sijamaliza tiba nikawa nimepewa pale tiba, nikawa nafanya nini, nimefanyiwa pale tiba, kuna dawa zingine za kuendelea za kuchanja chanja, nikawa nachanjwa. Kuna maelekezo napo pia nilikopo naelekezwa, yani nifuatishe masharti ambayo nitakayopewa yote, yani nimefuatisha. Kwa ndo hivyo. Baada ya pale bwana akatokea pale kuna mtu mmoja hivi, yani yule mtu sijui yani nimuelezeje, yani jinsi lugha yani anazoongea ongea na wale pale wataalamu wenzake yani. Sasa yule mimi ndo akanichukua, yani akanichukua sasa tumegeukia kama kibla hivi. Sasa akawa anaongea kama Kiarabu, sio kama yani kile ni Kiarabu, afu kanishika sikio la kushoto. Alafu sasa ananiongelea mimi yani sikioni. Kwa yani mimi naona yani ile sauti kama inaingilia huku afu inatokea huku afu inajirudia tena inaingilia huku inatokea huku. Dakika za mwisho sasa akawa anaongea vilugha vya kwao yani wenyewe vya waganga ni vilugha vao. Lugha za kiganga wanaongea nini, mara sijui wanacheka yenye sijui matambiko matambiko gani. Yani ambayo mimi sielewi yani manake nini yani kumbe
Umekaa umesimama huko kwenye
Wakati yani nimewekwa kwenye jiwe yani kama kizingiti hivi, jiwe kubwa, mimi ndo nimewekwa pale katikati, ndo nimegeuziwa yani kibla na nimeshikwa sikio la kushoto, naongeleshwa maneno maneno ya Kiarabu huku pia na chapa chapa na usinga pia na kuna madawa pia wananimwagia mwagia nini, kwa ndo hivyo. Baada ya pale Wakanichukua wakanipeleka kwenye kilinge chao, maana hapo nilipo na kwenye kilinge chao ni karibu karibu. Kwa baada ya pale wakanichukua wakanipeleka kwenye kilinge chao mpaka ndani, ndo wakawa wanaanza kunipa maelekezo sasa, ambayo sasa nikitoka pale nikienda nyumbani inabidi nianze kufanya hivi hivi hivi. Kwa ndo hivyo nilipofika mpaka pale wakaanza kunipa maelekezo yao. Kwanza nikaanza kupatiwa waleti, yani waleti nzuri ni nzuri, yani hata ukikutana nayo wewe mwenyewe njiani au ukikutana na mtu yoyote, yani utatamani hata yani umrudishie hela ili uichukue hiyo waleti. Ni waleti nzuri, sijai kuiona.
Yaani wale hizi hizi ambazo za kuwekea hela
Ni waleti hizi hizi ambazo za kuwekea hela, ni waleti nzuri mno, yani nzuri nzuri nzuri, yani sijai kupita maelezo, sijai kuona waleti nzuri duniani au maishani mwangu kama hiyo. Huenda labda zipo zingine, lakini sijai kuziona. Sasa sijui ile waleti uzuri wake kutokana na kule kwa wataalamu walivyonipatia, sijui ndo wamezidi kuiboresha, wamezidi kuiremba, lakini sijai kuiona waleti nzuri kama ile. Na waleti ile ilikopo, maana waleti zingine si zinakuwa zina partition 3 hadi 4. Zinakuwa na partition 2 hadi 3, lakini ile pale waleti ilikuwa na partition 5.
ni kubwa.
Yani kubwa ile waleti ilikuwa na partition 5. Kwa ndo hivyo nikakabidhiwa ile waleti, lakini pia mule mule ndani ya ile waleti kulikuwepo na baadhi ya vitu kama vitatu vinapaswa vikae mule ndani ya waleti. Na ile pale waleti ile haifai kuweka hela, yani ile pale waleti inafaa kuweka hivyo vitu vitatu na visitoke. Yani kila siku viwe vinakaa humo humo, visitoke hivyo vitu vitatu. Ambavyo nini hivyo vitu vitatu? Kulikuwepo na ngozi yani ya binadamu. Na kulikuwepo pia na kuna mfupa wa binadamu. Sijajua ule mfupa wa aina gani sasa, iza sijui kwenye kichwa ulikuwa au sijui kwenye mkono, kwenye kidole, au kwenye mguu au wapi, au kwenye pingili za kiunoni au mbavu au wapi, sijajua. Lakini pia kulikuwa kuna mfupa, sio mkubwa sana, wa saizi ya kati, ni mdogo dogo tu.
Wakati hizo hiyo ngozi unaambiwa hii ni ya binadamu au hii kutambuliwa kwamba kuna hiki na hiki, ama ulikuwa unaviona?
Nilikuwa naviona tu, na wenyewe pia walikuwa wanazungumza. Walikuwa wanasema wewe si binadamu, kwa lazima utembee na binadamu, lazima uishi na binadamu ndo atakayekupa hela. Maana hii pia nayo ni damu, na wewe mwenyewe pia ni damu. Kwa inabidi hapa uishi na mtu alokufa, na wewe mwenyewe pia uwe unapumua. Kwa ndo hivyo yani maneno yao ambayo walikuwa wananiambia.
Kwa wamekuwekea hiyo ngozi na mfupa na nini,
Wameniwekea na kuna jicho, yani jicho kama yani limekaushwa. Jicho yani kama limekaushwa, yani kavu limekakamaa, yani aliozi alifanye nini? Kwa ndo hiyo wakanikabidhi ile wallet, wakanikabidhi ile wallet, wakaniambia fanya ufanyavyo, yani chumbani kwako, yani uitabidi yani uteue kuna iko chumba ni special maalum. Maana yani waponipatia wallet wamenipatia na kama sanduku hivi. Hilo sanduku wameniambia endapo yani itakapofika siku ya Alhamis inabidi nichome miudi 7 na mishumaa nayo pia 7. Udi 7 na mishumaa nayo pia 7. Ko baada ya pale pia walivyoniambia maneno kama yale, ko nimechukua nimeweka kumbukumbu, nimeweka kichwani, na wameniambia nani, sasa hivi si hauna hela, ukifika nyumbani leo si Jumanne, kaa Jumatano, Alhamisi, choma udi 7, choma na mishumaa hiyo 7. Alafu tena utaona kitu ambacho kitu gani kitakachokuja kukutokea. Zitatokea hela nyingi, wewe mwenyewe utashindwa hata, yani wewe mwenyewe utashindwa hata kwa kuziweka wapi.
yaani uchome udi na mishumaa.
Na mishumaa na kuna
Hiyo siku walikwambia ni muda gani, labda usiku, asubuhi au hivi au
wameniambia ni vizuri zaidi, yani mishumaa inabidi nichome mida yani ya zana ile swala ya alasiri wenyewe wanaita, ndo nichome. Ndo nichome, yani ndo muda mzuri.
alfajiri, sijui alasiri
Alasiri yani tuseme swala ya saa 10 au saa 12 kitu kama hicho.
saa 10.
Ya saa 10 ndo yani muda mzuri umekopo umetulia, na ndo azana nzuri pia huwa inapigwa na majini mengi huwa yanakuwa yanatulia mida hiyo. Kwa wameniambia ndo niweze kufanya vitu hivyo, yani ikishafika mida kama hiyo. Kwa ndo hivyo wameniambia pale kuna baadhi ya maneno ambayo nayohitaji. Kuna baadhi ya maneno pale wameniambia Na wakati napochoma niyaongee, na licha pia hivyo wamenisisitizia sana, wameniambia yani haipaswi yani uhudhurie msiba wa aina yoyote wala kushiriki msiba wa aina yoyote na usisaidie maskini. Inabidi
Yaani wewe pesa zako hizo zisaidie maskini.
nisisaidie maskini, yani maskini nisiwape yani pesa. Kwa ndo hivyo, nisihudhurie msiba wa aina yoyote na wala yani nisiweze kusaidia maskini. Nikasema sasa mbona hivyo vitu vidogo tu, nishakutana na changamoto nyingi sana, hivyo vitu vidogo kwangu mimi kwa lazima tu nitaweza kuvitimiza. Na wameniambia yani piga huwa garagaza, yani usikose kuchoma udi kila siku ya Alhamis, usikose kuchoma udi na mishumaa.
Chache.
Wameniambia maana iko ndo chakula chao wanachokitaka. Udi na mishumaa iko ndo chakula chao wanachokitaka, bila kuwalisha. Bila kuwalisha iko chakula chao, basi wewe mwenyewe pia utapatwa hata na matatizo, utapatwa na janga zito. Kwa nikasema hapana, siwezi nikapoteza kumbukumbu, yani kila Alhamisi eti nishindwe kuwachomea yani hiyo miudi saba na mishumaa saba, hapana. Huo sasa tukupoze wa kiasi gani? Kwa ndo hivyo nikaendelea mzee, nikarudi zangu mpaka nyumbani, nikateua chumba changu mzee, na sanduku langu lile, kufuli yangu ninapotembea mimi, funguo yangu kufuli yangu, sometime unakuta funguo nikupa naitupa hata kwenye garden pale napoiweka, ili mradi nisije nikaja kuipoteza. Kwa ndo kama hivyo bata nini mashikaji zangu tena tayari mimi na hela kwa mimi marafiki zangu sasa wakawa madoni, wengine wauza magari showroom nini, watu wenye maduka makubwa nini, maspea mapikipiki magari nini, ndio watu ambao nilikuwa nafuatana nao sometime bata nini, mnaenda kula bata sehemu tofauti tofauti, viwanja tofauti tofauti, wanawake nini, vitu kadha kadha nini. Lakini pia ilifikia stage mimi pia siku zikawa zinazidi kwenda, siku zikawa zinazidi kwenda, nikawa naendelea kula kula bata nini. Hasa pia nyumbani pia au katika familia pia, katika upande wa baba au mama, hasa ilikuwa inafikia stage yani ndugu zetu pia walikuwa wanatutoka wengi, yani walikuwa wanafariki.
Ah, misiba ilikuwa inaongezana.
Yani misiba ilikuwa inaongozana sasa ni too much yani haipiti mwaka au haipiti yani miezi kadhaa bila mtu kufariki yani tunajua tena. Kwa ndo hivyo sasa. Sasa mi kitendo kile pia nikikumbuka, nimeambiwa nisihudhurie kwenye sehemu ya msiba wala nisihudhurie makaburini. Kwa ndo hivyo nakuta sometimes napigiwa simu na baba au na mama au na ndugu zangu wengine yani tofauti tofauti, wananipigia simu tayari, maana nishaanza kujulikana julikana.
Na yaani watu wanajua sasa kama hela mnayo.
Hela ninayo, unajua tena ukiwa na hela watu kwa kila mtu, wewe ndugu yangu, wewe nani hivi na hivi. Kwa hiyo wengine hata kama ile anakuwa anakujua kiundani, kwa hiyo unakuta sometimes unaenda nao humo humo tu utanishobokea, unaweza kusema mimi ndugu yako, lakini pia siwezi nikakupa hela, nishaambia hela zangu nisiwape maskini. Sasa wewe nitakupa ili iweje mimi nikose masharti? Kwa ndio hivyo nakuta sometimes wananipigia simu mimi unakuta nabadilisha yani unakuta najisafirisha, da mimi nimetoka niko mkoa fulani fulani mpaka tarehe fulani ndo narudi bwana, nyie kutoka na tayari mshaenda, nyie pia mnawakilisha tu tayari mshawakilisha. Kwa ndio hivyo nilikuwa nawakataa kidesign kama hiyo. Sometimes unakuta poa, basi mimi niko nyumbani hapa nakuja, mkiwa mnatoka basi hapo mkiwa mnaenda kuzika mtanishtua.
Yaani unajifanya una mambo mengi.
Najifanya na kuwepo na mambo mengi yani. Kwa ndio hivyo nilikuwa nawakwepa yani kwa design kama hiyo. Dakika za mwisho pia maneno yakawa mengi, vitu pia vikawa vingi. Ah, mwenzetu wewe misiba uhudhurii sijui hivi na hivi lelelele. Sasa mimi mwenyewe pia nikawa naletea kebe kidogo, nikamwambia mimi maisha naishi mimi maisha magumu. Hamna ndugu yoyote wala hamna mtu yoyote alikuwa ananijali wala kunifuatilizia. Nishapitia changamoto nyingi sana kwa mpaka sasa hivi. Kwa mimi niacheni tu na maisha yangu. Nyinyi mkienda kuzika inatosha tu. So mpaka mimi pia nikawakilisha na mimi mwenyewe pia niende nikazike. Mkienda nyie inatosha. Kwa ndio mwenzetu wewe una hela bwana, ndio maana unaongea maneno ya shombo kama hivyo sijui nini. Nikamwambia hapana, sio hela, licha tu kuwa na hela. Mimi naishi maisha yangu yale yale kama ya zamani, yani sitaki shobo na mtu. Kwa ndio hivyo, maneno pia tena unakuta tena yanatokea msiba tena unakuta na wakataa tena design kama ile ile yani ninayowakataa mwanzo. Kwa ndio hivyo yani mimi njia nyingi sana nilikuwa nawakataa ndugu zangu.
Wala kwenda kuzika makaburini, maana nikienda mimi masharti, kwa nini unaenda kuzika au kwa nini unahudhuria kwenye misiba? Kwa ndo hivyo. Baada ya hapo bwana, tunaendelea zetu kula kula bata nini, kula kula bata nini, lakini pia hapo nia na mazumuni yani kiakilini au kimuoni muoni, maana tulikopo tuna sometime tunasafiri, yani tunaenda mikoani, lakini pia tunaenda mikoani tunakuta tunaenda mkoani tunakaa siku mbili siku tatu, lakini mimi pia akili yani haraka haraka inanijia, yani unakuta akili sio yangu, inabidi niwahi kuondoka ili niweze kurudi nyumbani niweze kuchoma mishumaa na udi ikifika hiyo siku, maana sasa muda mwingine nafikia too much, unakuta mtu starehe mnaenda kufanya mkoani huko au sometime mbele huko sehemu za mbele mbele, yani huko mnaenda kufanya starehe.
Sana sana starehe yako ilikuwa ni
Mi bwana, starehe yangu sana sana nilikopo sana mtu yani wa kunywa sana mtungi, na nipate watoto fulani kama kina Ajimina, japokuwa pia tushaachana muda mwingi na Ajimina, lakini pia unakuta sometime yani mimi mwenyewe pia nilikuwa napenda sana kuzurura au kutembea yani na taji langu kwenye masuala ya kula batabata. Ipo siku yani akilini mwangu nilikuwa nahisi nitakutana na Ajimina tena, bado nilikuwa namwazia huyo huyo bado akilini mwangu, maana ndo mwanamke wangu wa kwanza, maana afu ndo mzuri yani sijaiona mtoto mzuri kama yule, kwa ndo hivyo tukawa tunaendelea kula kula bata nini, kula kula bata nini, kwa ndo hivyo.
bado ilikuwa
Muda ukifika, usiku ikifika, na wahi nakumbuka, naenda chapu nachoma pale, naongea ongea maneno, naongea ongea maneno, naongea ongea maneno, nakutana na mafuba ya mahela yani, mahela yani shagala bagala yani. Kwa nakuta mimi kazi yangu na hesabu tu, na paki kwenye maraba bendi naweka, kwa nakuta pale ndani yani unakuta natandaza hela yani mabandari ya hela yani kibao. Yani kama sijui mfanya biashara aina gani yani jinsi ninavyokuambia. Kwa ndo hivyo, lakini pia ilifikia stage sasa inabidi katika pita pita zangu, katika utafutaji wangu, katika sehemu za kula kula bata, siku hiyo bwana nikakutana na mtoto mmoja mzuri nini, lakini pia mtoto kwa hapa sitoweza kumtaja, sitoweza kumuelezea. Nimekutana na mtoto mzuri nini, lakini pia mtoto mzuri nimekutana naye, lakini pia ndio kitu tuseme kidogo nikanibadilisha ni maisha yangu yani mpaka sasa hivi jinsi nilivyofika hapa. Nimekutana naye mtoto mzuri nini, ndo nikajenga jenga naye ukaribu, mahusiano nini, mpaka namkaribisha chumbani kwangu, nyumbani kwangu, yeye ndio tuseme anakuwepo mke wangu, anapika nini nini vitu kadha wa kadha. Kwa lakini pia licha ya hivyo tuka tunaendelea pia kukaa kaa pale nini, nafanya mambo yangu, lakini pia yeye ajui na iko chumba pia yeye akijui. Na hata akiniuliza sijui baby, sijui chumba hiki sijui hivi na hivi, nikamwambia baby, hivyo vyumba vingine achana navyo tu, sisi siku kubwa tunakaa hapa nini, mambo mengine yanaenda. Kweli hivi na hivi nini, sometimes tunatoka tunaenda out, sometimes tunatoka tunaenda kupali huko kwenye maklabu nini wapi, yani starehe vitu kadha wa kadha. Kwa ndo hivyo. Lakini pia ilifikia stage sasa yule mwanamke mama yake yani alikuwa anasumbuliwa na alikuwa na matatizo yani alikuwa anaumwa, inabidi sasa atoke aende kwao. Kwa akaenda kwao nini, akakaa akakaa kwao akakaa. Lakini pia katika kukaa kaa kwao nini, na mimi mwenyewe pia huku niko mimi mwenyewe tena. Sasa yani hapo ndo tuseme nimeshaingia ni kwenye ulevi, yani nimepindukia, tuseme kama vile ni mlevi mbwa yani sielewi yani sisikii, ni mlevi mbwa yani. Kwa hiyo sasa katika kutoka pale unakuta sometime naenda kwenye bata huko yani nakula pombe nakula pombe yani unakuta sometime nafuliza yani siku tatu nzima au siku nne nzima na kunywa pombe. Lakini pia nakuwepo timamu pia wa kuzingatia kuchoma choma ile ubani ni kuchoma choma udi na mishumaa na kuwepo nazingatia.
Yaani unafanya mambo yako yote lakini kazi zako iko akilini.
Liko akilini. Lakini pia sasa siku hiyo pia katika kula kula sana bata na kufuliza sana siku karibia siku nne nzima siku tatu nzima kunywa pombe, nikajikuta bwana nimefanya mistake ambayo yani sijawahi yani sitokuja kuisahau yani mistake yani mpaka leo najuta, lakini sio sana, ni kawaida. Nimerudi nyumbani nimelewa, lakini pia nia na mazumuni nakumbuka leo ndo siku yangu ya kuchoma tena ubani, kuchoma udi na mishumaa. Sasa pia nyumbani tena niko mimi mwenyewe, jumba zima niko mimi mwenyewe.
Na mimi pia nimerudi nimelewa. Sasa katika tena kurudi nimelewa, lakini mazingira ya nyumbani pale kulikuwa na watoto wanacheza cheza, inabidi nimwagize ule mtoto huo udi na mishumaa ili aniletee ili mimi.
Ulikuwa unanunua kila unataka kuchoma ama ulikuwa unanunua package nzima afu labda zikaisha au ilikuwa?
Nilikuwa nanunua ni package zima, yani unakuta hata kwa miezi miwili. Ni sasa tayari nishachoma sana, nishachoma sana kupindukia, kwa hiyo vimeisha. Kwa nimeingia ndani natafuta, naona sioni, ngoja nimwagize mtoto. Kumwagiza mtoto, kaenda kaniletea. Unajua tena akili ya pombe, lakini pia katika kuniletea kaniletea mishumaa. Na mishumaa ambayo mimi nilikuwa naitaka sio ile, wana mishumaa yao wenyewe special maalum, sio kama ile ya dukani. Na kuniletea pia dawa tena za nani, nilikuwa niletea dawa za mbu tena, so udi, kaniletea dawa za mbu. Kwa najikuta nawasha mishumaa, naongea ongea maneno nini, nimetandaza chumba kizima ile mishumaa na ile udi, naongea ongea maneno nini. Sasa asubuhi pia kumekucha hivi naona kuna mishumaa mingine ilizima nini, nakuja kutamaki hivi nakuja kuangalia naona kumbe hii sio mishumaa bwana. Mishumaa hiyo niliyomwagiza mishumaa ya kawaida tu, kama umeme ukikatika nini ndo at least kidogo unakusave. Na dawa kumbe kaniletea dawa za mbu so udi. Naona hapa tayari nishaharibu mistake yote. Lakini pia sijajutia sana, nikasema si siku moja tu nimekosea, basi ngoja nivute vute gap mpaka Alhamisi napo pia ikifika tena niweze kuchoma tena. Sasa hivi ni mzingatiaji, nisilewe sana kupindukia kiasi. Lakini pia ndo hivyo, siku zinazidi kwenda nini, lakini pia unapokosea kitu tatizo nao linakuwepo aliji pale pale, yani mara kwa mara. Kwa ndo hivyo nimesogea sogea, nimesogea sogea sana, yani nimevuta sana gap yani. Nikaanza kupata na matatizo, yani nikaanza kupata ugonjwa yani usioeleweka eleweka, yani naumwa napindukia kiasi.
Kabla ya kuanza kuelezea huo ugonjwa, natamani kujua kwamba ukiwa unachoma hivyo hivyo vitu udi na mishumaa na nini na hiyo kwa kwenye zile hela unapata kama bei gani au ni kiasi gani unaona kinaingia?
Yani bwana, kusema ukweli, yani pale pale tupu tu nikiwepo nikikaa nikiwa nachoma napata hela, na ile mishumaa ikizima kila kitu kimeisha, nikiondoka nikirudi nakuta tena pia hela. Kwa yani hamna hamna, yani kwa siku yani unakuta milioni 70, milioni 80 ni kitu cha kawaida kupata kwangu.
Kila Alhamisi.
Kila Alhamisi. Kwa yani mimi yani ilikuwa inafikia stage yani nilikuwa na maduka yani sijui mavitu yani vitu yani sijui nikuelezeje, yani nilikuwa na miundo mbinu kibao yani.
Na hizo pesa zako unahifadhi tu ndani, unaweka benki ama unaweka vipi?
Mi pesa yangu mwenyewe, maana mimi mwenyewe pesa yangu naweza kuhifadhi. Siwezi nikaenda kuiweka benki. Benki hawezi wakanitunzia hela yangu. Mimi kwa hela yangu nilikuwa naitunza mimi mwenyewe.
Ulipewa masharti ya kwamba usiweke benki kama tu mwenyewe tu uliamua kufanya?
Nilipewa masharti, niliambiwa wewe hela yako haipaswi kuwekwa benki. Zisichanganyike na watu wengine. Kwa hela zako zitabaki kuwa zako, hela za benki zitabaki kuwa benki. Kwa ndio hivyo mimi system yangu, kwa ndio hivyo hela yangu niko naweka ndani mimi mwenyewe. Kwa ndio hivyo.
Ukaanza kuumwa.
Nikaanza kuumwa, afya tena ikawa duni. Kwa ndio hivyo nikawa nahangaika kwa wataalamu, maana naenda kwa mtaalamu huyu, mara kwa mtaalamu yule, yani ndio hivyo nikupositulia, yani na kuwepo na papala papala, yani nikisikia mtaalamu sehemu fulani naenda. Lakini pia ndio hivyo ananitibia juu juu tu pia, lakini pia sponi wengine ndio kama hivyo tu, unakuta sometime wanapiga hela tu, au ugonjwa unauweza na kutibia vizuri tu hivi na hivi nini, unakaa sawa, mambo yako yanaenda sawa. Kwa ndio hivyo, lakini pia bado huku jumba tena naona jumba tena limenielemea, niko mimi mwenyewe tena. Nikiangalia tena mambo yangu hayaendi, nikiangalia tena kwenye shelf yangu lile kwenye nanilio yangu hela tena naona hela zinazidi kuondoka ondoka, yani hela ghafla tu. Kwa ndo hivyo. Lakini pia mwisho wa siku katika kupita pita kwangu katika harakati zangu za kutafuta tafuta wataalamu waganga, mwisho wa siku bwana Mungu amtupi mja wake au Mungu si Asumani, nikajikuta nimetumbukia kwa mzee Waziri. Nimekutana na mzee mmoja anaitwa mzee Waziri.
Wapi hiyo?
Huyo mzee Waziri nimekutana naye Kigoma. Lakini pia kwa sehemu sitaweza kuitaja hiyo sehemu nimekutana naye Kigoma. Nimekutana naye mzee Waziri Kigoma.
Wakati Unaumwa.
Wakati huo mimi naumwa yani hoi yani taabani.
Ulikuwa kiasi gani na hasa ulikuwa unaumwa kiasi gani?
Yani tuseme yani mwili wangu yani tuseme uliingiliwa na kitu fulani yani kama majini, si majini, afu mwili wangu ulikuwa umebadilika yani. Ndio kwanza ninajiona kama vile nimezidi kuvimba yani nimejaa yani uso huu yani uso umejaa, afu mikono nao pia imejaa imetanuka yani hata nguo tupu zenyewe zilikuwa zinanibana yani hazinitoshi. Alafu yani tuseme mwili wangu yani kama vile misuli yote unayoiona yani kama vile yani imekakamani inaonekana yani kama vile inataka kupasuka. Sasa hadi nilikuwa nafikia stage yani hadi nilikuwa natisha kwa nakuta nilikuwa navaaga nguo tu za mikono mirefu nini, ili mradi watu wasinishtukie, na nilikuwa najificha, nilikuwa sitaki kuonekana onekana yani hivi hadharani yani kwa watu. Na pia licha ya hivyo pia yani muda mwingine nilikuwa natokwa na damu yani sehemu za siri, sometime masikioni, puani, mdomoni, yani natokwa na damu tu yani hazina idadi yani damu muda wote zinatoka. Kwa ndo hivyo yani nimepata tabu, nimepata shida mpaka kufika kwa mzee waziri. Kwa ndo hivyo yani nilikuwa naishi kwa kuna nili na nili mpaka nimefika pale mpaka kaanza kunitibia. Kwa ndo hivyo.